Kama ukiamka unakuwa na maumivu haya asubuhi, hakikisha unatumia maji ya uvuguvugu yaliyochanganywa na asali, lakini pia usikose tunda mojawapo kati ya parachichi, papai na ndizi mbivu. Kama unapitia changamoto hizi, kwanza unahisi kama tumbo lako linawakawaka moto, unahisi tumbo lako lina joto, unahisi tumbo lako linaungua, una gesi, una kiungulia, lakini pia unatoa harufu mbaya mdomoni, yaani pale unapoamka harufu inakuwa mbaya mdomoni, lakini pia unahisi mapigo ya moyo yanaenda mbio pale baada ya kuamka. Jua hiyo ni dalili mojawapo inayoashiria kwamba una changamoto ya vidonda vya tumbo na acid reflux. Lakini pia changamoto hii wengi huwa wanaipuzia, wengi huwa wanachukulia ize, lakini hizo ni changamoto, dalili za kimya kimya za vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kama unapitia hiyo hali, hakikisha asubuhi unakunywa maji ya uvuguvugu yaliyochanganywa na asali, yatakusaidia kwa sababu maji yana neutralize acid, lakini pia asali hiyo ina act as antioxidants ambayo inatumika kuua wale bakteria wabaya tumboni. Nadhani hapo tutakuwa tumeweza kuelewana na hapo wengi mmeweza kuelewa namna ya kuondokana na maumivu hayo. Lakini kama unaendelea kuteseka na vidonda vya tumbo na acid reflux, tuambie hapo chini kwenye comment ni dalili gani inayo.